Na aina tatu ya sabuni ambayo inafaa itumike katika matumizi ya nyumbani kama sisi ambao tunafanya kazi katika nyumba zetu. Sabuni ya kwanza ambayo iko na matumizi yake inaitwa disinfectant ama DC. Disinfectant ni sabuni ambayo inatumika kuosha choo alafu na kuosha ofisi, ndiposa inaweza kuua microorganism ambazo zinaweza sambazwa kutokana na utumizi wa choo. Sabuni ya pili inaitwa multipurpose. Multipurpose means ni sabuni ambayo inaweza tumika kwa matumizi yoyote nyumbani, kwa kuosha vyombo, kwa sababu haina harufu ile kali, haina manukato ile ya kunukia sana. Unaweza tumia pia kwa kufulia nguo zako ama kuoga. Hiyo inaitwa multipurpose kwa sababu inafanya kazi nyingi hapo nyumbani ambapo unaishi. Sabuni ya tatu inaitwa hand cream. Hand cream ni sabuni ambayo inatumika mtu unapokuwa umevisit choo, ukishatumia choo ukirudi, ukiwa kwa choo unafaa utumie sabuni hiyo kwa kunawa mikono zako ili ikuwe safi usiweze kupatana na germs. Na sabuni hiyo utanawa kwa mkono na maji running water ambayo iko kwa tap for 30 seconds, ndiposa mkono yako ikuwe safi, usikuwe umesambazia germs ama hizo uchafu kutokana na choo. Kila sabuni si ambayo unapata ni sabuni ya matumizi ya nyumbani. Kila sabuni iko na kazi yake. Sasa inafaa uzingatie maagizo kama wewe ni mtu ambao uko na akili. Na ukipata hiyo chupa ya sabuni inafaa usome upate